Siku kadhaa baada ya TBC kutangaza hali ya barabara ya Mpemba hadi Isongole wilayani Ileje, Chama cha Mapinduzi kimemtaka wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Mbeya kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami ili barabara hiyo iweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Godfrey Zambi ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya miaka 39 tangu Chama cha Mapinduzi kianzishwe nchini, maadhimisho ambayo yamefanyika kimkoa katika mji wa Chimala wilayani Mbarali. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni maadhimisho ya miaka 39 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ambapo mkoa wa Mbeya umeadhimisha Februari 7 katika mji wa Chimala wilayani Mbarali. Maadhimisho haya yameenda sambamba na shughuli za kijamii zikiwemo za upandaji wa miti na kutembelea shule mbalimbali kwa lengo la kuhimiza wanafunzi kuzingatia elimu.
Ni katika umri wenu, naomba msipotoshwe. Nimesema kazi yenu ni kufanya nini?
Katika hotuba yake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Godfrey Zambi ameingilia kati hali ya miundombinu ya barabara katika kipindi hiki cha mvua, hasa barabara ya Mpemba Isongole wilayani Ileje.
Wenzetu wa TANROADS wahakikishe kwamba usimamizi unakuwa mara kwa mara. Iko barabara ya Mpemba kwenda pale Isongole na yenyewe mbovu sana. Naomba nipongeze sana ndugu yangu Cheo hapa. Nimeona kwenye television akionyesha lile eneo na wananchi wanavyopata tabu. Huu ni ujumbe kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba iendelee kusimamia, na hasa wenzetu wa vyombo vya habari wanapotueleza basi tukimbie haraka sana katika maeneo haya ili wananchi hawa ambao serikali ya chama inaongoza basi wazidi kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Kandoro kulipokea swala hili kama changamoto ya mkoa, lakini baadhi ya watumiaji wa barabara hii wameiomba Wizara ya Ujenzi kuitazama kwa jicho la tatu.
Makame Mbarawa ni mtu ambaye ni msikivu sana. Ninaomba kama anaweza kunisikia, barabara yetu Ileje ni tatizo kubwa, hasa kile kipande kidogo. Na mimi sifikiri kama ni tatizo kubwa sana, ni habari tu kutenga pesa kidogo kwa kushirikiana na halmashauri. Ikiwezekana basi barabara hii angalau kwa kipindi cha miezi miwili mitatu ijayo hiyo imeshughulikiwa.
Hili ningeomba kama mheshimiwa wa mwenyekiti wa halmashauri kwamba tunaomba serikali tusaidie ilione kwa umuhimu kwamba iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami ili kuondoa matatizo ya wanaileje.
Lakini kwa sababu chama chetu kinaonyesha dalili la kwamba wataitengeneza, bila shaka tuenze kwa na matumaini. Lakini kwa kweli inakera, ni inatisha. Haiwezekani katika maeneo kama hata kwenda kwenye mpaka barabara ikawa namna ile, inatisha na ina muda mrefu, alafu ni barabara muhimu.
Lakini mimi nasema hivi kwa sababu ile barabara inaunganisha kwanza wilaya mbili, lakini pia inaunganisha nchi mbili. Sioni sababu kwa nini kila wakati inawekwa kwenye ilani, inawekwa kwenye matarajio kwenye. Sasa wananchi wa Ileje wanakatishwa tamaa kwa sababu ile barabara ni kiungo kwao na ni haki yao kwamba wangepata ile barabara ili waweze kusafirisha mazao yao.
Aidha, Zambi amezungumzia utendaji wa siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kuacha mara moja kufanya kazi kwa mazoea. Kutoka hapa Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.